Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Habari za Jumapili, mambo ni aje? Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusiana na Sasso na Kuroiler. Mimi nalishaje Sasso na Kuroiler? Sasso na Kuroiler. Sasso na Kuroiler tunalisha vipi mpaka wanaingia sokoni? Sawa. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Nchi pekee tunayozalisha madini ya Tanzanite. Hey, karibuni sana kwa utalii na kila kitu. Hapa ni Tanzania. Ipo hivi, tunapolisha Sasso na Kuroiler, kwanza tunatumia chakula kile kile ambacho broiler wanatumia. Hilo ndo ulijue. Kama utaamua kutumia mashi starter ni wewe. Kama utaamua kutumia mashi grower ni wewe. Kama utaamua kutumia mashi pellets ni wewe. Kama utaamua kutumia grower pellets ni wewe. Lakini mimi ninavyofuga na kuku wangu akifika miezi mitatu nauza 15,000 mpaka 20. Mwezi wa kwanza kwa Sasso na Kuroiler hapo kwa wote, mwezi wa kwanza Sasso wanakula starter tu mwezi mzima. Mwezi mzima tunalisha starter tu. Yaani kuanzia siku ya kwanza unawapokea, na ni pellets mimi nalisha. Kuanzia wiki ya kwanza unawapokea mpaka wiki ya 4 wanakula starter tu. Sasso na Kuroiler. Wanapoingia mwezi wa pili, kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa pili mpaka wiki ya 4 ya mwezi wa pili wanakula grower tu. Upo bila kipimo. Ile starter unayowalisha ya kuanzia siku ya kwanza umewapokea mpaka siku ya 30 au mpaka wiki ya 4 unawalisha bila kipimo, ni top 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 top, kila siku top top. Wakimaliza unaweka, wakimaliza unaweka, wakimaliza unaweka, mwezi mzima. Wanapoingia mwezi wa pili unaanza kuwalisha grower. Ile grower utawalisha mwezi mzima. Si unataka kuuza, unataka kufanya biashara, sio kuishi na kuku. Ile grower utalisha mwezi mzima, lakini utaanza kuwapimia. Utawalisha asubuhi, utawalisha na jioni, lakini chakula cha kutosha. Utawalisha asubuhi, utawalisha na jioni, chakula cha kutosha. Usiku utazima taa. Mwezi wa pili. Nitarudia hapo. Unavyowapokea vifaranga wako wa Sasso au Kuroiler, wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4 unawalisha starter tu bila kipimo. Bila kipimo. Unapoanza wiki ya pili, mwezi wa pili. Mwezi wa pili ule unaanza kuwalisha grower kutoka wiki ya kwanza ya mwezi wa pili mpaka wiki ya 4 ya mwezi wa pili, yote unawalisha grower, lakini unawapimia. Kipimo sasa wewe utawaangalia kuku wako tabia yao ya kula ipoje. Mimi siwezi kukupatia kipimo utawalishaje hapo. Wewe utaangalia tabia ya kuku wako, kwa sababu mimi kwa uzoefu naona kila banchi na tabia zake kwenye chakula. Kwa hiyo wewe utaangalia utawalisha kiasi gani. Wawekee chakula cha kutosha asubuhi. Wakimaliza achana nao, weka maji, maji hivi. Yaani maji ni mengi mno, wanahitaji sana maji ili wakue haraka, wanahitaji sana maji. Kwa hiyo wewe maji, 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 maji. Jioni saa 12 unawawekea chakula cha jioni. Wanakula kile mpaka saa 4 usiku wamemaliza, unazima taa. Tutaonana kesho asubuhi, mwezi wa pili huo na grower. Wakishafunga mwezi wa pili na grower, ndo unaanza sasa kuwachanganyia chakula. Vile mimi nafuga na ninafanikiwa. Wakifika miezi mitatu nauza 15,000 mpaka 20,000 Sasso. Ila Kuroiler wanakuwa taratibu kama kuku wa kienyeji. Kuroiler wale mpaka mwezi wa 4 wa 5 huko ndo unaweza kuanza kuwauza. Lakini Sasso wakifika miezi miwili mtu anaanza kula. Ila mimi nauza wakifika miezi mitatu 15,000. Wanaotaka kwenda kufuga naanza kuwauzia wakifunga mwezi mmoja. Akishafunga mwezi mmoja nauza shilingi 7,000, 8,000 mpaka 10,000 ukikaa vibaya na kuuzia. Mimi mfanya biashara upo. Kwa hiyo unaangalia Hawa wanakulaje? Unapowawekea kile chakula cha asubuhi, wanapofika mwezi wa pili grower, unawaangalia si wanakimbizana, wanakula kwa kukimbizana wee. Wakishiba si wanaacha, unaangalia wameacha chakula, kesho unapunguza kidogo. Yaani wagombane wamalize kabisa kiishe, kama kubaki zibaki tu chenga chenga tu moja moja hivi, ndio unajua hiki ndio kipimo chao, na jioni wawekee hivyo hivyo mpaka mwezi wa pili ule wote unaisha. Ukishaisha ule mwezi wa pili sasa, unachotakiwa kufanya ni kuchanganya chakula. Mchanganyiko wa chakula sasa ni wa aina yake. Kwa uzoefu wangu mimi, chakula ninachokichanganya mimi, nataka nikwambia, nikiwapa kile chakula ninachochanganya mimi, afu nikawapa na grower, wataacha grower, watakuja kula chakula ninachowapa mimi. Wanapenda sana chakula cha mchanganyiko. Wanapenda pumba, wanapenda mashudu, wanapenda uduvi, wanapenda chokaa, yani kila kitu unachokiweka mle wale wanapenda. Kwa hiyo wanaona hiki chakula cha kuchanganya kina sweet zaidi ya kile ambacho kwa wanakula cha kiwandani. Kwa hiyo kutoka pale watakuwa wanakula sana, wananenepa, yanakuwa mazito, yanakuwa mazito kupita maelezo. Fuata tu utaratibu. Wakati huo unawapa chakula mwezi mzima starter, usiache dawa, antibiotic na vitamin ambazo tayari nimezizungumzia mara zaidi, yani mara mia zaidi, zipo huko chini. We scroll down utaona tu hizo video nimezizungumzia. Dawa ni zile zile, chakula ni kile kile. Wanachokula broiler ndo tunachowapa Sasso, ndo tunachowapa Kuroiler, ndo tunachowapa wa kienyeji. Kama unataka kuku wako waende vizuri, chakula kile ni special kwa ajili ya broiler, lakini Sasso ndo wanakula hicho, Kuroiler wanakula hicho, na wa kienyeji wanakula hicho, wanaenda vizuri mno. Sawa ndugu zanguni, sijasuka nywele, nywele zangu zimechafuka, usijali. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa utaratibu wa kuwafuga Sasso kwenye chakula na dawa ni ule ule tunaoutumia kwenye broiler, isipokuwa Sasso na Kuroiler wanakula starter mwezi mzima, wanakula grower mwezi mzima, afu baada ya hapo wanapoanza mwezi wa tatu ndio unaanza kuwachanganyia. Na ndio maana mimi ukiniambia kuku wako ana mwezi mmoja eti umempa dawa za minyoo, umempa za typhoid, mimi nashangaa. How now? Unawapaje? Wana shida gani mpaka wale madawa ya minyoo, madawa ya typhoid ya nini? Kuku bado wadogo, wanakula chakula cha kiwandani, antibiotic wanapata, vitamini wanapata, magonjwa hayo wanatoa wapi? Kuku wanaanza kupata hayo magonjwa unapoanza kuwachanganyia chakula, kwa sababu chakula chetu sio salama sana, kiko contaminated. Kwa sababu kumbuka, pumba tunachukua mashine inakanyagwa, mahindi wakati mwingine yana dawa machafu na hivi, lakini unga wa dagaa una wadudu wengi, una bakteria wengi, lakini uduvi, mashudu, yani kila tunachochanganya kina protini, lakini kina contamination fulani. Kwa hiyo zile dawa sasa ndo zinaenda kumsaidia yule kuku kugain na kuwa na afya bora. Ndo maana ninakushangaa unapowapatia kuku wa mwezi mmoja, wa wiki moja, eti ana typhoid, ana minyoo. Me I wonder, oh, I wonder, I wonder, I don't know why. Mi si wapi. Mi hata nikifuga kuku wa kienyeji, wa Sasso, wa Kuroiler, awali hizo dawa ndani ya chini ya miezi miwili, niseme tu miezi mitatu, kwa sababu wanapoanza kula chakula cha kuchanganya mwezi ule wa tatu, wakishamaliza ule mwezi wa tatu, hapo ndo naanza kuwakinga minyoo, naanza kuwakinga typhoid, naanza kuwakinga na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kuhara, kipindupindu, nini, naanza kuwakinga hapo, kwa sababu najua chakula wanachokula sasa kina contamination nyingi. Sio kama naeleweka? Mnanielewa ndugu zangu wapenzi, nawapenda. Mnanielewa? Nilisema hata kama hatuingizi kuku, masomo yanaendelea. Kuna watu wanauliza nifanyeje, nifanyeje, nifanyeje kuhusu Sasso. Na kwa sababu siingizi Sasso, wateja wa Sasso nao, fans wa Sasso nao, lazima tuwatendee haki, tuwasaidie. Chakula kile wanachokula broiler, utaratibu ule tunaotumia kuwapokea broiler ni ule ule ndo tunatumia kuwapokea Sasso na Kuroiler. Tofauti tu Sasso na Kuroiler wanakula starter mwezi mzima, mwezi wa pili mzima pia watakula broiler, mwezi wa tatu ndo mimi naanza kuwachanganyia chakula. Wanakula mchanganyo wangu. Lakini kinyume cha hapo wanakula chakula cha kiwandani. Lakini pia silishi mashi, nalisha pellets. Mashi inapotea sana kwenye kinyesi cha kuku Inapotea sana kwenye hewa, inapotea sana kwenye sakafu ya pumba. Kwa hiyo chakula kingi kinapotea. Lakini pellets zile chenga chenga, hata wakimwaga, wewe wakimaliza kula wakimwaga, toa chakula chako weka pembeni, wataokota chakula kile chote wanakiona. Unga hawawezi kuuona, unachanganyika na kinyesi na nini, unapotea kabisa. Kwa hiyo hauwezi, hasara unapata wewe kwenye chakula. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wamenipigia simu wananiambia nielekeze nafanyeje kuku wangu wa Sasso nini, ratiba ndo hiyo. Wakishafunga mwezi mmoja, wamekula starter mwezi mmoja, unapoanza nao mwezi wa pili sasa, grower tu mwezi mzima ndo uanze kuwapimia. Wanapoingia mwezi wa pili unaanza kuwapimia na unawapa grower mwezi mzima. Wanapoingia mwezi wa tatu unaendelea kuwapimia, lakini sasa unawapa mchanganyiko wako wa chakula. Mimi sijawahi kufuga kuku nikalisha chakula cha kiwandani mpaka miezi 6 afu nikauza. Uwezo huo sina. Nimefuga kuku sasa miezi 3 nauza chakula, wanakula kabisa. Kuroiler miezi 4 5 wanakula kabisa, lakini chakula changu ni mchanganyo kuanzia mwezi wa tatu. Wanapoanza mwezi wa tatu mimi nawapa mchanganyiko. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo utaratibu ndo huo. Kipindi kijacho nitakuletea dawa tunazozitumia. Dawa tunazozitumia kwa Sasso na Kuroiler ni zile zile, lakini utaratibu wao unatofautiana kidogo, kwa sababu Sasso na Kuroiler ni kuku wa long safari, ni wa kuku wa muda mrefu, lakini broiler ni wa muda mfupi. Ndio maana tunatumia broiler wiki ya kwanza tu tunaachia hapo, lakini Sasso hatuwezi kuachia hapo, Kuroiler hatuwezi kuachia hapo. Hawa safari yao ni ndefu. Kwa hiyo tunaendelea na hizo dawa zaidi na zaidi. Tutaleta kipindi hicho kijacho baadaye kwa ajili ya dawa, namna gani tunatumia dawa kwa Sasso na Kuroiler. Na nimekwambia hapa, nimekudokeza tu kwamba dawa za typhoid, minyoo tunaanza kuwanywesha kuanzia mwezi wa tatu wakishafika miezi 3, kwa sababu kule unakuwa umeshaanza kuwapa zile nini, chakula cha kuchanganya. Kuna bakteria, kuna takataka nyingi kwenye chakula chao, kwa sababu chakula chetu sio kisafi, kinakuwa contaminated. Kwa hiyo tunawapa hizo dawa kwa muda mrefu ili kwamba waweze kuwa salama. Kwa hiyo kinga ya minyoo, kinga ya typhoid tunawapa kuanzia miezi 3, sio mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hapana. Hapana. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Nikuja tu kuwaeleza watu wa Sasso na Kuroiler namna hiyo. Kwa kufanya hivyo hautasikia kifaranga chako kimekufa. Watakula chakula cha kushiba. Nikikuletea na hizo, una huo utaratibu wa dawa, mwenyewe utafurahi. Mwenyewe utafurahi, kifaranga chako hakitakufa. Mimi kwangu nimesahau kufa vifaranga, nimesahau kabisa. Vifaranga kwangu mimi huwa hawafi. Yaani hawafi, labda walaliane au sijui labda itokee nini, lakini kufa hivi eti ugonjwa au watoke kule na magonjwa, kwa sababu wazalishaji na wenyewe wanakoseaga kule. Kuna awamu nyingine unachukua vifaranga vinakufa ovyo ovyo, lakini tatizo linakuwa la kwao, sio la kwako. Kwako wewe ukiwapokea wako salama, wako active, wako vizuri, na ukafuata huu utaratibu, hakuna kifaranga kitakufa kwako. Mungu akinijalia, pengine mwezi wa nitakapokuwa naingiza vifaranga vya broiler safari hii nitaingiza na Sasso. Kwa hiyo nitakuonyesha pia utaratibu wa Sasso jinsi unavyokwenda. Mimi nawapenda sana, nataka tu nikupe hiyo tip mara moja ili kwamba na wewe uweze kuenjoy, ili na wewe uweze kufanya vile na uokoe pesa yako na uokoe kuku wako na uweze kufanikiwa katika kufuga. Mimi nakupenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, share kwa wengine wapate kujifunza, share kwa wengine, share, share, share wapate kujifunza. Usisahau kusubscribe. Bonyeza hiyo button nyekundu hapo, alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo, kila video tutakayokuwa tunaposti hapa itakuwa inakufikia na wewe utakuwa unajifunza vitu vingi vizuri katika swala zima la ufugaji. Nimetoka bustanini, nimetoka kufanya kazi, nikaona ngoja nikupe tu hiyo tip nini. Sasa ndo naenda kusopsop na nini, alafu church. Naelewa mambo ya church. Mteja wa Sasso, fani wa Sasso mmoja hapo ndo huyu hapa ananipigia saa hizi. Mimi nimemaliza kipindi, yeye ndo ananipigia. Sijui ataniuliza kitu gani, lakini nitamwambia tu aende moja kwa moja kwenye channel ili kwamba aweze kupata. Ana namba yake hapa inaishia 0769 97 17 07. Nimekupata, nipo kwenye kipindi, baada ya kipindi nitakutafuta. Kwa hiyo huyu naye aliniuliza kuhusiana na Sasso, nimuelekeze kuhusiana na Sasso. Anataka kufuga Sasso, akifuatilia vizuri haya maelekezo atafuga vizuri na vifaranga hawatakufa. Namba 0769 97 17 07. Akifuatilia huu utaratibu wa Sasso kama nilivyoeleza, hatapata shida. Unalisha starter mwezi mzima, Unalisha grower mwezi mzima, alafu mwezi ule wa tatu wanapoanza umri wa mwezi wa tatu na unaanza kuwachanganyia chakula. Kama una uwezo unalisha mafinisha hayo, unaendelea na magrower baadaye na mafinisha huko kama una pesa yako tu. Hivyo tu yani. Mambo ni sawa sawa, nawapenda. Barikiwa na Bwana. Jumapili njema, msisahau kuniombea.